Tunakuwa tumefanya maandalizi ya kutosha, majanga yanakabiliwa yasisababishe maafa, na taarifa ambazo zinaonyesha ni kwamba kuna ambayo maafa yametokea. Tutaangalia ni masomo gani ambayo tunapata kutoka kwenye jinsi tulivyokabiliana nayo, na mojawapo ni ile maafa ya MV Nyerere iliyotokea kule Ukerewe. Lakini tunaangalia swala la upatikanaji wa chakula, tunaangalia swala la kukabiliana na sumukuvu, swala la kukabiliana na kipindupindu, swala la kukabiliana na wenzetu majirani zetu DRC kwamba kuna ugonjwa wa Ebola unaendelea, kwamba sisi kama nchi tunajiandaaje kwa sababu ni majirani, na masuala ya kuangalia maandalizi ya kujenga kituo cha kukabiliana na maafa nchini. Kwa hiyo kwa ujumla tunawahimiza tena kwamba sisi kamati ya kitaifa hii ambayo inaendelea au baraza, lakini sheria ya 2015 sheria namba 7 ya usimamizi wa maafa nchini imetoa kwamba kamati za mikoa za maafa ziundweje na wenye viti wao ni makatibu tawala, lakini inatakiwa wilaya na yenyewe iwe na kamati ya maafa, tarafa, kata, vijiji na vitongoji na vyenyewe vinapaswa kuwa na hizo kamati. Ukweli ni kwamba katika mzingo wa kuzuia maafa ni kwamba unapokuwa umefanya maandalizi ya kutosha, pale janga linapotokea, uharibifu wa mali na upotevu wa maisha ya binadamu unakuwa ni kidogo. Kwa hiyo swala la kwamba kuna vitu ambavyo hatuwezi kuzuia kutokea, lakini tunapokuwa tumejiandaa, maanake ni kwamba madhara kama nchi, kama jamii yanakuwa ni madogo. Na bahati nzuri wizara zote na taasisi zote ambazo zinahusika zimeonyesha kuwa tayari. Kwa hapa Dodoma kwa mfano, sasa hivi tunajenga mji mkuu wa serikali, mji wa serikali. Ni kwamba wenzetu wa taasisi ya jiolojia tayari wamepita kwa utaalamu wao wakatuhakikisha kwamba ni eneo angalau lina usalama, na pale ambapo hata ujenzi wetu jinsi tunavyojenga limezingatia hali halisi ya Dodoma kwamba kuna uwezekano wa kutokea tetemeko. Kwa hiyo wameshatuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunapokuwa tuna maandalizi mazuri ya kuzuia madhara ya maafa, hata maafa yanapotokea ni kwamba madhara yake yanakuwa ni madogo. Na wenzetu taasisi mbalimbali tena zimejumuika na kuanza kutengeneza kitu inaitwa building code, ambayo itakuwa ni mfumo unaosimamia jinsi ya ujengaji wa majengo nchini, kiasi kwamba panapotokea janga lolote kama mafuriko, tetemeko, upepo mkali, ili maisha na mali visi. Unapokuwa una elimu ya kutosha, baadhi ya vitu yaani hata ikitokea majanga tunakuwa tumejiandaa vya kutosha. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri. Wenzetu wa mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa kila mara umeona wakitoa taarifa za kwamba labda patatokea mvua nyingi wakati fulani, wale watu ili tufanye maandalizi. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaweza tukasema kuna upungufu wa baadhi ya vifaa, lakini utaalamu upo na tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba taarifa za hali ya hewa ambayo pamoja na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini wenzetu sasa hivi wana vifaa vya kutosha kiasi kwamba utabiri wao una asilimia karibu 87, 88 ya uhalisia. Kwa hiyo tunapopata taarifa zao mapema, ina maana kwamba tunafanya maandalizi. Kama ni mafuriko tunafanya maandalizi, kama ni mvua zinajulikana kwamba zitanyesha za kutosha, tunawajulisha wakulima. Kama mvua zitanyesha labda kwa kifupi, tunawajulisha wakulima walime kilimo au mazao ya namna gani. Kwa hiyo tuseme tatizo la rasilimali na fedha ambalo linakumba hii swala la Swala la kujiandaa na maafa halitofautiani na sekta nyingine, lakini haimaanishi kwamba maarifa hayapo, na tunazidi kuonyesha kwamba sayansi iliyopo inaweza inatusaidia sana kiasi kwamba kama taifa mpaka sasa hivi hatujapata maafa yale ambayo nchi nyingine wanapata. Na tunapokuwa tuna maandalizi ya kuzuia magonjwa kama kimeta, kama hii Ebola tunavyosema, na kipindupindu ambacho bahati mbaya huko nyuma kimekuwa kikisumbua sana. Sasa hivi baada ya kushirikiana na wenzetu hasa hasa wenzetu wa Wizara ya Maji, upatikanaji wa maji salama unapokuwa umeboreshwa, tuseme kipindupindu kinakuwa ni historia. Pamekuwepo na tatizo la ugonjwa wa inaitwa nini? Sumukuvu, ambalo na lenyewe lilipotokea kwa sababu ya maandalizi ya kushirikisha taasisi mbalimbali, na yenyewe sasa hivi matatizo yamepungua, na sasa hivi kuna mradi mkubwa unakuja kuhakikisha kwamba hilo tatizo na lenyewe hata linapotokea halitakuwa tatizo kubwa, kwa sababu litakuwa linapimwa kwenye vyakula, elimu inatolewa kwa wakulima na jinsi ya kuhifadhi chakula. Lakini hii kubwa zaidi ni kwamba ni elimu, ni maarifa na kuwajulisha wananchi jinsi ya kujiandaa na kukabiliana na maafa wakati wote.
Kwa hiyo ni mfumo ambao unaunganisha wale watoa taarifa, lakini pia na wale ambao wanazipata hizi taarifa za hali ya hewa. Sasa kikao hiki cha leo pia kitauangalia mfumo huu, hatua gani ambayo tumefikia, ni wapi ambapo tumefikia, ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya katika utekelezaji wa mfumo huu. Na kila tunapokutana kunakuwa na ajenda nyingine zote pamoja na ajenda ya kawaida ya hali ya hewa, lakini kunakuwa na ajenda pia ya kuangalia huu mfumo wa kwetu wa kitaifa wa huduma za hali ya hewa. Sasa kubwa ambalo nataka kulizungumzia kwenye huu mfumo, kama nilivyosema kwamba kuna mabadiliko yanayotokea mifumo ya hali ya hewa. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kwenye mfumo huu wa National Framework for Climate Services unasaidia kuweza kuangalia kwamba je, kama kutakuwa na mabadiliko yoyote yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, ni namna gani sisi kama Tanzania tunavyoweza kuangalia haya mabadiliko na tukaweza kuyaingiza vizuri, yani tunayafactor kuyaingiza vizuri kwenye taratibu zetu na shughuli zetu tunazozifanya za kila wakati, ili kwamba iwe katika shughuli zote za maendeleo ziangalie mabadiliko haya, kuhakikisha kwamba hatuwezi kupata hasara ambayo ni kubwa kwa sababu tu ya kutoangalia haya mabadiliko ya hali ya hewa ya muda mrefu na kuweza kupata mafanikio ambayo ni mazuri, kwa sababu kama tukitumia huu mfumo vizuri, shughuli za maendeleo zitaweza kwenda vizuri na tutakuwa tunapata mrejesho ambao ni mzuri kwenye shughuli zetu za maendeleo na kufikia malengo yetu ambayo tunajiwekea katika sekta zote, kwa sababu taarifa za hali ya hewa zinakati across sectors.
La TADMAC ambacho kinakusudia kuhakikisha kwamba kinaangalia majanga. Majanga mengi hapa nchini yamekuwa yakisababishwa na hali mbaya ya hewa. Lakini tuna mfumo wa kitaifa wa huduma za hali ya hewa ili kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata taarifa bora za hali ya hewa na vilevile wanaweza kuzitumia. Katika mfumo huu wa kitaifa wa huduma za hali ya hewa nchini, utaongeza uwezo sana sana kwa wataalamu wa hali ya hewa katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa watu mbalimbali, hasa katika shughuli zetu za kijamii na za kiuchumi. Tunataka watu wapate taarifa kwa wakati. Kuna njia mbalimbali zimeweza kuainishwa katika mfumo, ikiwa ni pamoja na kufikishwa kwa taarifa za hali ya hewa kwa kupitia simu za mkononi. Lakini vilevile tuna watu wetu huko kule vijijini ambao hawafahamu taarifa za kisayansi za hali ya hewa. Kwa hiyo mfumo utahakikisha kwamba watu wanajengewa uelewa. Tunakwenda vijijini, wataalamu wale wanatoka maofisini, wanakwenda vijijini, wanaongea na wanakijiji kule, wanawapa uelewa ili waweze kuzitumia ipasavyo.
Ni kiungo muhimu sana katika afua yoyote ile inayotakiwa kufanyika wakati maafa yanapojitokeza, hasa kwa sababu ya athari ambazo zinajitokeza kwa ajili ya wanadamu na afya zao. Kwa mfano, tulipokuwa na lile tetemeko la ardhi katika mkoa wa Kagera, nyumba zilipokuwa zinaanguka, kuna watu walivunjika miguu, kuna watu walipigwa vichwa, nyumba ziliruhusu upepo kuingia, mbu. Kwa hiyo ni pana kidogo. Sisi daima huwa tumejipanga kuhakikisha kwamba shida ambazo zinaweza zikazalishwa na maafa zinakabiliwa ili kuhakikisha kwamba mtu anaendelea kuwa na afya yake vizuri. Sasa maafa ni mapana kuliko lugha yenyewe ilivyo, kwa sababu yako maafa ambayo yanajitokea kwa sababu ya mazingira, lakini wakati mwingine kwa sababu ya magonjwa. Kwa mfano Ebola. Ebola inapoingia katika jamii, athari yake haiwezi kulinganishwa na aina nyingine yoyote ile ya mwingiliano wa Mambo ya kimazingira pamoja na jamii. Kwa sasa hivi kama mnavyofahamu, nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa na ugonjwa wa Ebola, na ugonjwa ule mara nyingi unasambazwa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine kunapotokea na kuingiliana. Kwa wajibu wetu sisi kama wizara ni kuhakikisha kwamba kila mtu anayesafiri kutoka katika nchi ambazo zinajulikana kuwa na magonjwa hayo anaangaliwa kwa makini, ili kama ana dalili zozote basi anaweza kuwekwa pembeni ili tukafuatilia, na kama hana tunachukua anwani zake na watu ambao anaenda kuwatembelea kuhusiana nao, anafuatilia kwa muda wa siku 21, ili baada ya zile siku zikiisha, basi unajua kama huyu mtu alikuwa hana uambukizo wa changamoto kama hiyo. Lakini kuna ugonjwa kama kipindupindu ambayo athari yake ni kubwa sana katika jamii. Wajibu wa Wizara ya Afya ni kuhakikisha kwamba watu wanaougua ugonjwa huu hawaathiriki mpaka kufariki, lakini vile vile kuhakikisha kwamba jamii inafundishwa namna ya kujikinga kutokana na changamoto ya inaweza kusababishwa na uchafu unaoweza kuleta ugonjwa huu. Kuna magonjwa mengine kama kimeta ambayo yanatokea katika nchi yetu, homa za bonde ya ufa. Sisi wajibu wetu ni ule ule, kufundisha wananchi namna ya kujikinga, na pale kunapokuwa kumetokea na changamoto hiyo katika afya zao, tunaweka afua ya kuwasaidia sasa kukabiliana na kama ugonjwa, kutoa dawa na kuzuia watu wengine katika jamii ile kuambukizwa matatizo kama yale. Kwa hiyo kwa upana wake inategemea ni maafa ya aina gani, na afua zake zinategemea athari za maafa hayo katika mwili kwa njia mbalimbali tunazozitumia.